Matukio ya watu kushambuliwa na tembo wilayani Ikungi mkoani Singida yameendelea kuleta maafa katika baadhi ya vijiji vya wilaya hiyo baada ya mkazi mmoja wa kijiji cha Mulumbi wilayani humo kuuawa na tembo. Ikiwa ni wiki 3 zimepita baada ya mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 3 mkazi wa kijiji cha Ntuntu kilichopo wilayani humo kuvamiwa na tembo, ongezeko la makazi ya watu kwenye maeneo ya mapitio ya tembo ushoroba inadaiwa kusababisha kuwapo kwa mgongano wa kati ya binadamu na wanyamapori.
Si tukaanza kukimbia kurudi nyumbani, tukaona watu wanawakimbiza wengine wanakuja huku hivi wanapandisha kule juu. Wakaja huku ndo tukasikia kidogo yowe anapiga.
Nikaona simu ya jamaa mmoja tunamuita John, yuko pale wanaita Loliondo. Kaniambia hizi hapa tembo zinashuka zinaenda paka kule kijijini mwao. Basi mimi nikaondoka moja kwa moja nikafika hapa kwenye tukio, nikakuta watu wamerundikana na nikahakiki kweli amekanyagwa, amevunjika vunjika miguu.
Tusijaribu kuwakimbiza tembo. Nyinyi hamna utaalamu na hao wanyama, na kuna desturi ya wanyama kutoka huko kuja kwenye majumba ya watu, kama ambavyo tumekuwa tukipokea matukio mbalimbali ya wanyama kuja kwenye makazi ya watu kutafuta chakula na wengine kupita. Niwaombe sana tutumie utaratibu mzuri wa kuhifadhi vyakula vyetu ndani.